Yes, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Ayubu Mwanisenga ama ukipenda unaweza kuniita Pastor Ayubu. Niko na mtumishi wa Mungu my wife hapa.
Ya Ruth Ayubu.
Usikatishe, hujamaliza ehe.
Nashukuru Mungu ya kwa sababu ameniweka uhai na pia nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa uhai, lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili yako, huku tukiamini kwamba Mungu amekupa neema ya uhai. Siku ya leo kuna kitu muhimu sana ninataka tukiongelee, na ninataka tuangalie mambo mawili, na haya mambo mawili watu wameshindwa kutofautisha, ndio maana unapata matatizo yanatokea na mtu hawezi kujua tatizo limetokea wapi.
Yeah. Yeah. Kweli.
Ukijua maana na tofauti ya haya mambo yatakusaidia sana kifamilia, yatakusaidia sana kulea watoto, yatakusaidia kushughulikia ili uweze kusimama kifamilia pamoja na watoto wako na hata katika ndoa pia.
Yeah. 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 Kweli kabisa.
Nataka tuangalie somo linaitwa tofauti ya tabia na madhaifu. Tofauti ya nini?
Tabia na madhaifu.
Yes, tofauti ya tabia. Wewe umewahi kujua tofauti ya hivi vitu?
Ya, naweza jaribu.
Lakini umewahi kujua?
Naweza jaribu kidogo tu. Sisemi najua kabisa lakini naweza jaribu.
Amen.
Yeah.
So leo tutakwenda kujifunza tabia ni nini na madhaifu ni nini na tofauti yake ni ipi, tofauti ya madhaifu na tabia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So pia kwako ni swali ambalo nafikiri kwamba umekuwa ukijiuliza ama maybe umekuwa haulijui.
Yeah.
Nataka tuanze na tabia. Tabia ni nini? Tabia ni hali ambayo mtu huzaliwa nayo,
Yeah.
ama ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Hiyo inaitwa tabia.
Ndio.
Ndio maana wanasema Waswahili wanasema, wanamsemo mmoja unasema tabia ni ngozi, kwa sababu ni kitu mtu anazaliwa nacho.
Yeah.
Kwa mfano wanasema kwamba yule mtu ana tabia mbaya. Ina maana gani hiyo? Yule mtu ana tabia mbaya, umeona?
Yeah.
Na wanasema yule mtu ana madhaifu, madhaifu yake ni haya.
Yeah.
Umeshaelewa? So utaona hapo kuna utofauti. So tabia ni hali ambayo mtu huzaliwa nayo. Tabia ni ngozi, tabia ni asili, ni asili.
Yeah.
Tabia nyingi zinaanzia kwenye asili yetu ya kuzaliwa, katika mazingira ambayo tumekuwa nayo, katika mazingira ambayo tumezaliwa.
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa tabia.
Yeah.
Namba 2, madhaifu. Madhaifu ni nini? Kwa upande wako unafikiria madhaifu ni nini? Madhaifu.
I think madhaifu ni kitu mtu ako nacho lakini ako na uwezo wa kukiacha akirekebishwa, sijui.
Okay. Yaani wewe unafundisha alafu unasema sijui. Okay, iko hivi. Madhaifu ni mapungufu.
Okay. Ehe.
Umeelewa? Ni mapungufu. Hayo ndio yanaitwa madhaifu.
Ifu.
Ni mapungufu fulani, ni hali ya kupungukiwa.
Yeah.
Sio kwamba hauna ila umepungukiwa.
Yeah.
Sio kwamba hauna hekima ila umepungukiwa.
Okay.
Sio kwamba hauwezi kuwa na tabia njema ila umepungukiwa.
Kiwa. Okay.
Umeelewa? Hayo ndio yanaitwa madhaifu. So tabia. Tuanze na tabia. Kwamba ni kipi ambacho mtu anaweza kukivumilia ama ni kipi ambacho ni rahisi kukivumilia kati ya tabia na nini na madhaifu. Ni kipi?
I think madhaifu.
Madhaifu ni rahisi sana mtu kuvumilia kuliko tabia.
Yeah.
Madhaifu kama nilivyotangulia kusema ni hali ya kupungukiwa.
Yeah.
Kwa mfano, ni wanandoa. Umeelewa? Ni wanandoa.
Yeah. Mm.
Mwenzako ana madhaifu ya uchafu.
Mm.
Okay, umenielewa?
Yeah.
Si kwamba hawezi kuwa msafi,
Yeah.
ila amepungukiwa na uelewa wa kwamba anatakiwa awe vipi.
Ndio, ndio. Yeah.
Kuna pointi yoyote unaweza kuongezea ya hapo kuhusu madhaifu?
Kumaanisha kwamba kama ako na hiyo udhaifu wa uchafu na akaambiwa achana na hiki kitu, ni rahisi kuacha kuliko niingililie somo yako.
Si kawaida tu tunafundisha hapa.
Yeah, kuliko tabia. Unaona mtu kama ako na tabia ya kitu fulani,
Ehe.
ni ngumu mtu kuacha tabia kiurahisi kuliko madhaifu.
Ehe.
Au vipi mchungaji?
So nashukuru kwa sababu uko sawa kwamba ni rahisi sana mtu kuyaacha madhaifu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Madhaifu yanarekebika.
Yeah.
Unaweza kumrekebisha mtu aache udhaifu.
Yeah.
Wewe acha uvivu,
Mm.
hautapata kitu unachokitaka. Acha uvivu, mtu
Yeah. Akawacha, ndio.
kwa sababu ni udhaifu, anapenda kulala sana, apendi kuamka mapema.
Eh. Mm. Mm.
So utaona watu wengi wanafikiria hata kwenye biashara ni kurogwa. Sio kurogwa, ni kwa sababu haujajua
Yeah. Mm.
kwamba nina udhaifu huu na nikiacha ninaweza kufaulu.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Lakini tabia ni ngumu kwa sababu tabia ni asili ya mtu.
Yeah.
So tunakuja kwamba kwenye ndoa, tunarudi kwenye ndoa.
Mm.
Hata kwenye ndoa ukikutana na mwanamke ama mwanaume mwenye tabia fulani,
Yeah.
na hizo tabia ni za asili,
Mm.
yaani hapo utapambana sana, utapambana sana.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano,
Mm.
sio kwa ubaya, but nataka utuelewe, ndipo kama upo kwenye ndoa uanze kushughulikia hizo tabia kwa mwenzi wako, ndipo Mungu aweze kuwasaidia.
Yeah. Mm.
Ukakutana na mtu ambaye ni mlevi,
Mm.
yaani kwamba hata useme nini, ni mlevi, ni mlevi, ni mlevi mpaka anasahau majukumu yake.
Mm.
Hapo unatakiwa kuwa makini sana kushughulikia hiyo tabia yake, hiyo asili yake.
Yeah.
Umenielewa?
Mhm.
Madhaifu na tabia ni kama vitu vinaendana lakini haviendani. Okay, tuchukulie kwamba huyu kama ni udhaifu wake, kuna ile mtu anazaliwa asili yao ni walevi, na kuna mtu ambaye amejifunza kutokana na mazingira ambayo amekutana na vijana, yani kwamba na yeye anataka kujionyesha, lakini sio asili yao.
Mm. Mm. Yeah.
Kumaanisha huyo ni rahisi sana kuacha ulevi.
Mm. Mm.
Sijui kama unanipata.
Yeah, nakuelewa.
Lakini mtu ambaye chimbuko lao ni ulevi na ni tabia ambayo iko kwao, ni asili yao, lazima upambane sana.
Mm.
Ndio wale ambao anakunywa anarudi asubuhi,
Kweli.
anakunywa analala kwa mtaro, anakunywa anajikojolea.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni nini? Ni tabia.
Ni tabia, ni tabia ndio.
Umeshaelewa kwamba tabia ni kitu kigumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Utapata kwenye ndoa kama haujalijua hili, utapata unasumbuka sana na mtu,
Mm. Mm.
utapata unahangaika sana na mtu, kwa sababu haujajua asili yao ni asili gani.
Mm. Ndio.
So Mungu awabariki sana. Leo ni introduction, but somo lina mwendelezo. Before nimalize, Na kuomba